Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Lakini huyu alichokifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ni tarehe 13 mwezi wa 6 na tulimpa notice ya siku 30 tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2020. Maana yake amejenga within a month.
Sasa nisikilize mimi. Bela yuko wapi?
Niko hapa bosi.
Sasa wewe sikiliza. Wewe una ramani za jiji lako.
Ndio bosi.
Unajua viwanja vilivyopimwa.
Ndio bosi.
Unajua viwanja vilivyopimwa na vimetolewa kibali cha ujenzi na michoro imepitishwa.
Sawa mheshimiwa. Najua ndio. Ndio.
Na hasa katikati ya jiji, tuache huko kwenye kata za pembeni ambako bado maeneo mengine hayajapimwa.
Sawa sawa bosi.
Kwenye eneo lolote ambalo limepimwa na umejiridhisha na una uhakika, ukishaona amejenga msingi, swala kumwandikia BOMOA achana nalo, ni kufuta ule msingi.
Fikra zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara. Magufuli baba, kanyaga twende, utendaji wa
Jaribu kuona ugumu wa wananchi hao kukata close.
Kukata cross ni ngumu sana.
Bado naona tutafanya kazi kubwa kule nyuma, lakini bado kama mamlaka ya upangaji ninaweza kuamua.
Hiki ni cha nani?
Hiki tufahamu ni mmiliki wa nani, lakini so far nilichokuwa naweza kukifanya hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuchukua eneo walau la mita kadhaa pale.
Endelea, endelea. Hapa, yes.
Huyu bwana aachie lile eneo ili kusudi tu connect hapo entrance hiyo, kuwe na barabara ambayo inaweza kupata access ya watu hao wala ya kwenda na kurudi hivyo eneo hilo.
Sawa. Mita 2 gari pita.
Yeah, hata mita kadhaa tu kukata.
Mita kadhaa.
Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo hilo ndiko liende kwenye vitendo kwamba mtamega na kuweka access ya barabara kati ya kiwanja hiki namba ngapi na namba ngapi
sawa, hiki na kile kule
Nakushukuru sana mkurugenzi.
na namba 44.
sawa.
Kuwe na barabara ya kutosha kupita magari.
leo. Wakati wetu ni sasa, sote na tulipe kodi, tukalijenge taifa. Hapa kazi tu, na tuiunge mkono.
Construction, you are still at liability period, right?
Sure.
So it is our expectation that this road also should be clean.
Mmeshamlipa ngapi? Oh.
I should clean this road, right?
Engineer, mmemlipa ngapi?
Sure. You just clean this part that has been already, the road has already been completed, right?
Milioni 900. Oh.
Maintain your quality, brother.
Oh.
But use the CSR maybe to put at least crusher dust along the road rather than leaving these muds and the road is like, you see, just maintain your quality, brother.
Ziara, naamini kwamba maeneo ni mengi, lakini nilichofanya mimi nimefanya kama sample ili nyie wenzangu sasa mnisaidie maeneo yanayobaki, kwa maana kwamba hali sio nzuri katika maeneo mengi. Kwa mchukue hatua hii sasa kubaini mtandao, kama ni barabara mtandao wote, na ikiwezekana kila mtu awe anajua kwamba katika jiji letu la Dodoma mtandao wa barabara ambazo zina lami na ambazo lami ilikuwepo imeharibika ni kiwango gani na mahitaji yake ni kiwango gani. Nadhani ni la msingi sana. Na je, katika bajeti mmeweka au hamkuweka? Lakini la pili ni swala la ujenzi katika makao makuu. Tunataka kwa kweli tuzingatie ujenzi unaozingatia mpango wa jiji la Dodoma. Kila kitu kijengwe kama inavyoonyesha kwenye mpango. Na hata kwenye mpango wenzetu wa jiji wamepima. Kwa kweli katika CBD, yani Central Business Center, wamepima karibu maeneo yote. Hakuna sababu ya mtu kujenga leo hii eneo ambalo halijapimwa katikati ya jiji la Dodoma. Na hamna sababu ya kupima ya kujenga bila kibali. Mimi nimeshuhudia kwa kweli hata hati zinatolewa haraka sana sasa hivi. Hazichukui muda. Ikitoka jiji ikienda Wizara ya Ardhi wanarudisha mara moja sana. Kwa hamna sababu ya mwananchi kuanza kufanya ujenzi wowote bila kuwa na vibali vinavyotakiwa. Na ndio maana nimeelekeza kwa jiji la Dodoma kwamba tunayo maeneo ambayo sisi jinsi Mwenyezi Mungu alivyounda mkoa wetu wa Dodoma una milima wenye mawe mizuri sana ambayo inaweza kutumika kama kivutio cha utalii, na tukipanda miti inaweza kawa ni nzuri zaidi. Kwa haya maeneo nadhani hata kwenye master plan haionyeshi kama kuna ujenzi wa aina yote. Kwa niwaombe jiji na niwaagize kabisa kwamba tusiruhusu watu kujenga kwenye maeneo yaliyotengwa yakiwemo ya milima.
Mtu akianza ujenzi wakati wowote ni kubomoa, kwa sababu sisi viongozi kazi yetu ni kuonyesha njia. Kama mtu unamuonyesha njia kwa kumwandikia kwamba siku 30 umebomoa, hatii, basi njia inayofuata ni kuonyesha kwa vitendo kwa kubomoa ule msingi. Kobela, nimekuambia hivi, usiogope. Mimi nimekuelekeza kama mkuu wa mkoa, bomoa. Kama mtu hajafuata taratibu, amejenga kwenye mlima, amejenga kwenye mawe hairuhusiwi, amejenga bila kibali, bomoa, ili watu waweze kutii zile sheria.